Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ndugu zangu, hii ni sehemu ya pili ya somo hili ambalo nililianza katika video iliyopita, ubatizo gani ni sahihi. Kwa hiyo kama hujatazama sehemu ile ya kwanza, ninaomba uitazame, maana kule nimeweka msingi mzuri pamoja na kueleza kwa nini nimeleta somo hili. Leo nataka kuendelea na hoja ya pili ambayo ndugu zetu wanaokataza ubatizo wa watoto wachanga wanaileta, na hoja hii ni hoja ya kibibilia wanayoileta. Na hoja hii wanasema kwamba ubatizo ni kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na watoto wadogo hawana dhambi, kwa hiyo hawahitaji kubatizwa. Sasa kadiri ya Biblia ni kweli kwamba ubatizo ni kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, maondoleo ya dhambi, lakini pia kubatizwa, kuzaliwa upya. Sasa tumeona mara kadhaa kwenye maandiko matakatifu, maandiko matakatifu yamekuwa yanahusianisha toba na ubatizo na maondoleo ya dhambi. Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 38 anaunganisha vyote viwili, toba na ubatizo na maondoleo ya dhambi, anaposema kwamba tubuni, mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Lakini pia Mtume Paulo anaunganisha moja kwa moja ubatizo na kuacha dhambi anapoandikia Warumi kwa mfano, kwenye waraka wake kwa Warumi ile sura ya 6 mstari wa 4 na wa 7, nikiparaphrase, Paulo anawaambia tulizaliwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, tuenende sasa katika uzima mpya, ili utu wetu wa kale usulubiwe na mwili wetu wa dhambi ubatilike, ili tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo basi ubatizo kwa hakika ni kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Sasa ukweli huu ndio ambao unaibua hoja nzito ya kupinga ubatizo wa watoto wachanga, kwamba sasa watoto wachanga hawa hawana dhambi yoyote, hawajatenda dhambi yoyote, kwa nini wabatizwe? Hiyo ndio hoja ambayo inaibuliwa na wenzetu. Sasa niseme hivi, jibu ni kwamba ingawa watoto wachanga hawajatenda dhambi wao binafsi, kwa hakika wao kama sehemu ya binadamu wanazaliwa wakiwa na dhambi ya asili. Sasa swali linalokuja ni kwamba je, kuna ushahidi wa kibibilia wa kimaandiko kuhusu jambo hili? Jibu ni ndiyo, kuna ushahidi. Daudi kwenye Zaburi ile ya 51 mstari wa 5 anazungumza, anasema, tazama naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sasa unajua hapa Daudi anapozungumza juu ya jambo hili haongei juu ya nafsi yake yeye mwenyewe kama Daudi, lakini anazungumza habari ya wote waliozaliwa na binadamu. Tunajua kwa hakika kwamba Daudi ni mwana wa Yese. Hakuna habari yoyote kwamba mazingira ya kuzaliwa kwake yalikuwa ya dhambi. Hakuna mahali popote hapo. Lakini pamoja na hayo, alizaliwa katika dhambi. Alizaliwa katika dhambi. Sasa dhambi gani hii ambayo Daudi alizaliwa nayo? Ni dhambi ya asili. Ayubu anauliza swali gumu sana kwenye Ayubu sura ya 15 mstari wa 14. Anauliza, anasema, je, mwanadamu ni kitu gani hata akawa safi? Huyu aliyezaliwa na mwanamke hata awe na haki? Anauliza swali hili. Hii ndiyo hali ya wanadamu wote baada ya anguko la Adamu na Eva, kwamba tunazaliwa na kidonda, na kidonda kinachoitwa dhambi ya asili. Wote tunazaliwa nayo. Kwa hiyo japo kuwa hawa watoto wachanga kwa hakika hawajatenda dhambi wao binafsi, lakini wanazaliwa wakiwa na dhambi ya asili, ambayo hiyo dhambi ya asili sasa inaondolewa kwa ubatizo. Kwa hiyo nimetaka niliweke hilo ili tuelewe hii hoja ya kupinga ubatizo wa watoto wachanga ni hoja ndogo, ni hoja dhaifu, kwa sababu watoto hawa wanahitaji kutakaswa, kufutiwa hiyo dhambi ya asili, kuondolewa hiyo dhambi ya asili, na inaondolewa kwa ubatizo. Hoja ya tatu ambayo ni ya kibibilia, ambayo ndugu zetu wanaileta Wanazungumza, wanasema kwamba Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufuata mfano huo huo wa Yesu wa kubatizwa tukiwa wazima. Sasa ni kweli kwamba Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, lakini sio kweli kwamba sisi tunapaswa kufuata mfano wa Yesu katika ubatizo wake. Sasa kabla hujanipiga mawe, ngoja kwanza nikupe sababu. Sikiliza kwanza sababu nitakazotoa. Ukizikataa, chukua mawe nirushie. Sababu ya kwanza ni kwamba Biblia inaonyesha wazi kwamba ubatizo wetu ni tofauti kabisa na ubatizo wa Yesu. Naomba nirudie hili. Biblia inaonyesha wazi kwamba ubatizo wetu ni tofauti kabisa na ubatizo wa Yesu. Napendekeza hoja tatu ambazo ninataka nikualike uzichunguze, uone kama maandiko yanachosema ni kweli au la. Hoja ya kwanza ni kwamba Yesu hakubatizwa ili kuondoa dhambi. Alibatizwa ili ajifananishe na watu. Kwa hiyo tofauti ya kwanza kabisa ya ubatizo wa Yesu na ubatizo wetu ni kusudi la ubatizo, ni sababu ya ubatizo ni nini? Sisi tunabatizwa kwa sababu ni wa dhambi, lakini Yesu alibatizwa ili ajifananishe na watu. Na neno la Mungu liko wazi kabisa sawasawa na Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 kwamba Yesu hakuwa na dhambi hata kidogo, hakuwa na dhambi yoyote. Kwa hiyo Yesu kutokana na Waebrania, Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu asiye na hatia, asiye na mawaa, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kama Yesu angekuwa na dhambi, basi asingefaa kabisa kuwa sadaka mbadala kwa ajili ya dhambi zetu. Na Yohane Mbatizaji katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 na wa 10 mpaka 15 alijua ukweli huu kuhusu Yesu, na ndio sababu alikataa kumbatiza Yesu hadi Yesu mwenyewe alipomlazimisha akamwambia, Bwana nibatize. Kwa hiyo sisi tunabatizwa ili mwili wa dhambi uzikwe pamoja na dhambi. Unaona? Lakini kutokana na Warumi sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 7, Yesu alibatizwa ili kutimiza haki. Kwa hiyo hiyo ni moja. Pili, Yesu alibatizwa ubatizo wa Yohane sawasawa na Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Sisi tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa hii ndio tofauti nyingine ambayo ni tofauti ambayo watu wengi sana hawaioni mapema. Niyo aina za ubatizo. Wengi wanasahau kwamba Yesu alibatizwa ubatizo wa Yohane, bali sisi tunabatizwa ubatizo wa Kikristo. Unajua, kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni agizo la Yesu mwenyewe ambalo alilitoa kabla ya kupaa kwake mbinguni. Tukumbuke kwamba Yesu mwenyewe alibatizwa kabla ya agizo hili. Alibatizwa kabla ya agizo hili. Isitoshe, jina la Mwana, anaposema tubatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hilo jina la Mwana ni jina la Yesu mwenyewe. Sasa isingewezekana kwamba Yesu abatizwe kwa jina lake mwenyewe, isingewezekana. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kufikiri kwamba ubatizo wa Yesu ulikuwa ni ubatizo wa Kikristo. Ni makosa makubwa. Tunajua wote kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa ni nabii wa mwisho kabisa wa Agano la Kale, na sawasawa na Luka sura ya kwanza mstari wa 14 na Mathayo sura ya 7 mstari wa 10 mpaka sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 13, Yohane mwenyewe alikuja katika roho ya Eliya. Kwa sababu hiyo basi, Yohane huyu ni nabii wa Agano la Kale na ubatizo wake ni ubatizo wa Agano la Kale, lakini sisi tunabatizwa ubatizo wa Agano Jipya. Na tatu, sijui kama unafahamu hili kuwa Biblia inaonyesha wazi kwamba hata wale ambao waliobatizwa ubatizo wa Yohane ambao Yesu alibatizwa, Walilazimika kubatizwa tena Kikristo. Mfano bora ni kutoka Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, hapo kuna habari ya pekee ambayo ina mafunuo ya pekee sana. Ni hivi, Paulo ukisoma habari hiyo unagundua kwamba Paulo alipata habari kwamba huko Efeso wapo wanafunzi kadhaa wa kadha. Kwa hiyo akaamua kwenda kuwatembelea. Akakuta kule kwamba ni kweli wamemwamini Yesu. Lakini aliona kuna kasoro mbili kubwa. Moja ni dhahiri kwamba alipowatazama tu aligundua kwamba hawa jamaa hawajampokea Roho Mtakatifu. Na alipowauliza habari za Roho Mtakatifu, walijibu wakamwambia hata kusikia hatujawahi kusikia kuhusu Roho Mtakatifu. Paulo akaona ngoja awaulize kwanza swali la pili. Akawauliza, okay, mlibatizwa ubatizo gani? Wakajibu wakamwambia, tulibatizwa ubatizo ule wa Yohane. Ukumbuke ubatizo wa Yohane ndio ubatizo ambao Yesu alibatizwa. Paulo akaona kasoro ya pili hapo. Kasoro ya pili hapo. Kwa hiyo Paulo alichokifanya, alirekebisha kasoro zote mbili. Wale watu wakabatizwa, alafu akawapa na kipaimara hapo hapo. Maana aliwawekea mikono wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninachotaka uone ni kwamba hata Yohane mwenyewe kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 27 na wa 30, alipoambiwa kwamba Yesu anabatiza na watu wanamwendea yeye, Yohane alijibu wazi wazi akasema, jamani, huyo Yesu, yeye Yesu hana budi kuzidi na mimi kupungua. Kwa lugha nyingine, Yohane alitambua wazi wazi kwamba ujio wa Yesu ulikuwa ni mwisho wa huduma yake na ulikuwa pia ni mwisho wa ubatizo wake. Kwa ninaomba tufahamu hizo hoja. Hoja ya nne ambayo ndugu zetu wanaileta, nilikwambia kwamba kuna hoja nne, tatu za kimaandiko ndio hizo nimezieleza. Alafu hoja ya nne si ya kibibilia ambayo ndugu zetu wanaileta ya kukataa ubatizo wa watoto wachanga. Wanasema kwamba watu wanaobatizwa wakiwa wachanga wanaendelea kutenda dhambi, na kwa sababu hiyo hakuna sababu ya kubatiza watoto wachanga. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni sababu ya nne ambayo ni kutokana na hali halisi watu walivyokuwa wanaona. Sasa kwamba watu waliobatizwa wakiwa wachanga bado wanaendelea kutenda dhambi, kwa hiyo basi tupinge ubatizo wa watoto wachanga. Kwa kweli hii hoja ni ndogo, ni hoja ndogo. Nafikiri hoja hii ilitolewa pale mwanzoni kabisa wakati madhehebu ya Kibaptisti na madhehebu ya Kipentekoste yalipokuwa yanaanza. Utakumbuka madhehebu haya ndio ambayo yanasisitiza ubatizo wa watu wazima tu na kukataza kabisa ubatizo wa watoto wachanga. Sasa kwa nini walifanya hivyo? Ni kwa sababu walikuwa wanaona kwamba wale watu wazima waliokuwa wanakuja wakibatizwa tayari walikuwa wameguswa, tayari walikuwa na mang'amuzi binafsi ya Yesu, juu ya Yesu kabla hawajabatizwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wale watu waliishi wakaonyesha kwamba baada ya kubatizwa basi hawatendi dhambi tena, au mtu hawezi kutenda dhambi tena. Lakini ndugu zangu, ukweli sio hivyo, na wala si siri kwamba wote waliobatizwa hata wakiwa watu wazima bado waliendelea kutenda dhambi, bado wanaendelea kutenda dhambi kama waliobatizwa wakiwa watoto wachanga. Majaribu wanayokutana nayo ni yale yale, na wasipoangalia wanaweza kuanguka wakatenda dhambi. Kwa hiyo ni hoja dhaifu sana kukataza ubatizo wa watoto wachanga kwa kusema kwamba wakibatizwa bado wataendelea kutenda dhambi. Kwani waliobatizwa wakiwa wakubwa hawatendi dhambi? Ndugu zangu wapendwa, neema ya Mungu ni kubwa. Mungu anajua hatujakamilika, na ndio maana yupo tayari kutusamehe pale ambapo tunakosa. Kwa hiyo ni si sahihi hata kidogo kukataza ubatizo wa watoto wachanga kwa sababu ya hoja hizo ambazo nimezitoa katika sehemu ya kwanza na katika hii sehemu ya pili. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama una swali lolote, Liweke hapo kwenye comment section. Katika video itakayofuata nitaleta hoja za kukubali ubatizo wa watoto wachanga. Kwa nini sasa? Kwa nini kimaandiko tunapaswa kuwabatiza watoto wachanga? Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tufuatane katika kipindi kitakachofuata.